Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wameniagiza kwa msimu huu wa mwaka 2024 ofa babu kubwa ambazo zinatolewa ni share nawe kupitia akaunti yetu ya YouTube. Sasa fanya hivi, endelea kuwa nami ili uweze kujipatia ofa mbalimbali kutoka hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Kitu kikubwa ambacho leo kinaongelewa ni baada ya matokeo ya mchezo wa jana, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuchezea chuma 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwenye mchezo wa AFCON 2023, mchezo ambao umechezwa pale nchini Ivory Coast, ama pia pale ambapo mashindano haya yanapochezwa msimu huu 2023 pale nchini Ivory Coast. Na kitu kikubwa ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiandikia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa kile ambacho wao wamekiona baada ya kufungwa. Sasa mimi nimekusogezea maoni mbalimbali ya wachambuzi wa soka siku hii ya leo. Mbali na hapo, maoni ambayo nimekusogezea siku ya leo ni Hans Rafael. Huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi FM ambaye amekuwa akiongea vitu mbalimbali na vimekuwa vina make sense. Sasa yeye amemlaumu kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, Adel, tangu ambapo ameichukua timu ya taifa, Taifa Stars, amekuwa hana maendeleo mazuri sana kwenye mechi ambazo amekuwa akizipata. Hans Rafael yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza ameweka matokeo ya timu yetu ya taifa tangu ambapo ameiongoza kocha Adel mpaka hivi sasa ambapo imefuzu AFCON. Kwanza akianza na mechi ya jana, Tanzania dhidi ya Morocco chuma 3-0 au goli 3-0 tukifungwa. Zanzibar na Tanzania ilikuwa 0-0. Egypt na Tanzania tulifungwa bao 2-0. Morocco na Tanzania, tunakumbuka huu ni mchezo wa kufuzu kombe la dunia ambao ulichezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tulipigwa bao 2-0. Tanzania na Niger tuliweza kushinda hapa bao 1-0. Tanzania na Sudani tulitoa draw ya bao 1-1. Tanzania na Algeria 0-0. Huu mchezo ambao ulituweza sisi kutufanya tufuzu kwenye AFCON hii ambayo tunacheza. Na Tanzania na Niger tulipita kwa bao 1-0. Lakini Tanzania na Uganda tulifungwa bao 1-0. Tanzania na Uganda tena tukashinda bao 1-0. Hii ni michezo kadhaa tukiangalia ambayo kocha Adel amecheza tangu atue kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kukiongoza. Na Hans Rafael hapa akaandika kupitia peji yake ya Instagram akaendelea kusema kwamba tangu Adel atue Tanzania kuiongoza Taifa Stars kwenye mechi 9 na chini yake timu haijawahi kufunga goli zaidi ya moja. Aidha tufungwe au bila au tushinde moja bila, ila chini yake hatujawahi kufunga goli mbili na kuendelea ni goli 2 plus. Hapo nyuma tumecheza mechi kibao za kawaida zikiwemo za kirafiki, ila goli 2 plus hakuna. Ni wazi Stars ya Adel haifungi mabao ya kutosha. Sasa tunashinda vipi dhidi ya timu zinazofunga goli moja au mbili dhidi yetu? Mbona Stars ya Kim ilikuwa na uwezo wa kufunga goli 2 mpaka 3? Walikuja Madagascar hapa wakafa chuma 3 safi. Hii Stars ya Adel imefunga goli 4 kwenye mechi 9, akiwa anacheka, yani kwamba yeye haamini ambacho kinachotokea, yani kama bado performance ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, si nzuri, na ndio maana kitu ambacho amekiandika katika mechi 9 timu imeshinda mabao 4 tu. Ina maana katika kila mechi sisi tunafungwa na kushinda bao 1 au kudraw bao 1. Hatuna bao 2 plus au bao 2 na kuendelea tangu ambapo ametinga kocha Adel. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael? Nadhani ni mapema sana kukata tamaa kwa vile ambavyo tunaona maendeleo ya timu yetu ya taifa chini ya kocha Adel. Kwa mchezo mmoja ambao tu umezua mjadala mkubwa kwenye mashindano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo habari njema ni kwamba sasa hivi ukifika katika saluni zetu zote kuna ofa kabambe ambao unaweza kupewa.
Fika katika saluni yetu, fanya huduma kwa bei nafuu, wala usiogope vioo. Tunapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi. Lakini pia tuna saluni pale Mtoni kwa Azizi Ali. Kama ni mbali sana, fika Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, kama unatokea mitaa ya Temeke, Mwembe Yanga. Lakini mbali na hapo, kwa Kigamboni Big Shangwe pale ndani ya sheria Like Oil kuna saluni kubwa pale kwa ajili yako. Mkazi wa Kibada pia kuna saluni pale, na Mikwambe Kigamboni kuna saluni pale kwa ajili yako. Fika leo, fanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Karibu upendeze. Tembelea page yetu ya Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma zetu. Mbali na hapo, mandhari ya saluni zetu na picha mbalimbali ya vifaa ambavyo tunatumia kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?